Hiki ndicho alichojibu Steve Mengele ambaye alikuwa akijiita Steve Nyerere baada ya kuambiwa kuwa aache kutumia jina la watu na atumie la wazazi wake. Ameandika hivi katika mtandao wake wa Instagram akionyesha na picha hiyo, eti kunyamaza ni sifa ya kukomaa. Matumizi mazuri mengine ya mdomo ni kukaa kimya. Sio kila jambo unajibu, vingine vikupite kwa maslahi pana ya heshima yako na watu waliokuzunguka. Nguvu ya kukaa kimya huwa inatesa sana. Ukifikia hatua ya kuwa mtu mzima, Mungu akakubariki hekima ya kunyamaza, basi nyamaza kama mimi, maana wanaokutazama nyuma ni wengi na wanaokutegemea ni wengi. Anamaliza kwa kusema hivi, thamani yako itakuwa kubwa kama utaamua kunyamaza. Basi mimi nikaanza kucheka sana pale ambapo nimekutana na comment za wananchi. Hebu mwangalie kama huyo hapa anaandika hivi: wewe sio mkimya, tunakujua, ila umekaa kimya cause una mawazo. Utaanzaje maisha mapya na Mengele? Alafu anaweka emoji za kucheka hapo. Alafu mwingine hapa anaandika, kwa hiyo hapo ndio umenyamaza. Yaani kaka, we usio unaongea mbele ya kamera, kichwani huna kitu, ni mweupe kabisa. Mwingine anaandika hapa, yaani hii kiazi imekaa kimya kwenye picha, kisha ameandika ameposti, ndio inaona imekaa kimya, alafu anaweka emoji za kucheka. Ndio maana wenyewe hawataki utumie jina lao, unamdhalilisha Mchonga na hata sisi tunaona unamdhalilisha. Mbona Yeiko Nyerere hajaambiwa atumie jina lake la mizimu? Anaendelea kucheka. Au Oscar Nyerere, ukiendelea kupumua wanapiga tena, alafu anaweka emoji za kucheka. Sasa hapo umekaa kimya mwana wa Mengele, hapa tayari umeongea. Alafu mwingine anaendelea kusema, mwingine anasema sasa hapo umefanya nini? Achia jina la watu, mtu mzima unakataa ubini wako. Anaweka emoji za kucheka. Alafu mwingine huyu anasema usingeongea ule ujinga msibani, haya yasingetokea. Msiba gani tena? Mwingine anasema spidi ya kuwinda teuzi ni kubwa mno. Alafu mwingine anasema Steve Samia. Mwingine anasema unaweza kukaa kimya kweli wewe ulivyo na mdomo? Alafu mwingine anasema sio mwandiko wako, yani sio yeye aliyeandika vile, maana wamemzoea labda ni mtu fulani wa shari labda. Mwingine anasema tumia jina la baba yako, acha kuchafua majina ya watu wengine. Alafu mwingine hapa anasema msibani ulikunya maneno kama yote, sasa acha dawa ikuingie. Alafu anaweka emoji za kucheka. Mwingine anasema ukiona hivyo jua imeuma, yaani kisu kwenye mshono, una mdomo sana. Mwingine huyu anasema hapo tayari umeshashindwa kunyamaza, umesema cha kutafuta huruma. Alafu mwingine anasema sasa mbona hujakaa kimya, hatimaye umeongea kulenga kile kinachoendelea juu yako, tatizo uchawa umezidi. Alafu huyu mwingine anaandika changamoto zako na njaa zako jumlisha uchawa ndio tatizo, kwa maana kwenye familia ya baba wa taifa hakuna mtu chawa wa kusifia hata visivyosifiwa. Umekuwa unawadhalilisha hadi Wahehe, maana hata chimbuko lako la Iringa Wahehe hakuna machawa. Ushauri wangu jiite Steve Mengele au Steve Mkwawa, itapendeza zaidi. Na kesho Butiama wanatoa press release. Mwingine anasema hutakiwi bwana we, vua jina la watu urudishe kwao. Alafu mwingine hapa anasema acha kuandika hizi, wewe maneno ni machache, wacha kutumia jina la Nyerere, tumia la Mengele. Mwingine anasema by the way, hutakiwi kujibu kitu, alafu anaweka emoji ya kucheka, ila unatakiwa kuchukua hatua. Wewe ni Steve Mengele na sio Steve Nyerere. Wenye ukoo na jina lao wamesema hawataki ndugu wa kufikia. Mengele jina zuri tu, lina swaga. Wengine wanasema wewe una hekima gani bana? Mbona mtu wa hovyo sana wewe? Unaongeaga pumba tu, sijui hata kwa nini walikuchagua uwe msemaji wa wasanii. Alafu mwingine anasema tumia la babu yako Mkwawa.
Mimi niishie hapo bwana, comment ni nyingi sana, unaweza kupitia wewe mwenyewe, lakini mimi nimejifunza jambo hapo. Wewe mwenyewe pia unaweza ukalikuza jina lako kwa kufanya mazuri, kwa kufanya yaliyo mema. Ni kweli utaumia, hautapita kirahisi, lakini jina halijengwi kwa uchawa. Wewe mwenyewe unaweza ukalikuza jina lako kwa kufanya mambo ya akili na ya msingi na yenye tija kwa jamii. Ukisimamia haki, ukipigania haki, kina Nyerere, kina Magufuli wamekuwa wao kwa sababu ya yale waliokuwa wanayafanya ndiyo yamewafanya wao wakuwa hivyo, na tutamani kujiita majina yao. Kuza jina lako kwa kufanya mambo mema na ya msingi katika jamii yako.